Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza nataka nikwambie, tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe umeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kuna Yohana sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea chini tunaambia kwamba nao neno lilifanyika kuwa mwili na tukaona utukufu wake, utukufu ule kama wa mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Uliokuwa umejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Yesu alikuwa amejaa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa utukufu na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule utukufu hapa, yaani Yesu anasali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye ashaye kusalia wanafunzi wake sala kama Bwana Yesu asifiwe. Na wala haitakuja kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia utukufu ulionipa mimi ninawapa wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, jambo la kushangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkiwa mkisoma Biblia ni kwamba au na fulana kitu tunachokisikia. Yaani unaambiwa kwamba utukufu aliokuwa nao Yesu amekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ni kama jambo kubwa sana hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nashangaa unapokuwa unatembea mnyonge mnyonge Mkristo, mnyonge mnyonge Mkristo, unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Huku Yesu anakuambia sasa utukufu alionipa Baba nimewapa wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake wewe unao utukufu aliokuwa nao Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia tumeumbwa kwa ajili ya utukufu. Tunabeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika utukufu wa Mungu tunajua upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamfahamu yeye jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika utukufu wa Mungu ndipo miujiza inapotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayetembea katika utukufu, mtu anayetembea katika miujiza ya Mungu, mtu anayetembea katika uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unajua kabisa wewe ni mbeba utukufu, maana yake vitu kama magonjwa havitakiwi kuwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua neno la Mungu ukaanza kulitendea kazi, ukaliamini, ukaanza kulifanyia kazi, ndipo hapo maisha yako yanapoanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mbeba utukufu wa Mungu.
Mimi ni mbeba utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama umaanishi ni bado unaona kama hauamini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia, sema mimi ni mbeba utukufu wa Mungu.
Mimi ni mbeba utukufu wa Mungu.
Yaani hilo ni jambo kubwa sana. Yaani ni jambo kubwa sana. Mimi nikisoma vitu kama hivi huwa na mwili wangu unatetemeka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sio vitu vidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebeba utukufu wa Mungu. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tambua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa utukufu. Utukufu aliokuwa anatembea nao Yesu hapa duniani ndio huo utukufu ulionao wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mambo mengine Wakristo tumefanya kwamba tunayaamini, mengine tuache kuyaamini. Yaani maana yake kitu ambacho tunaona sisi kwetu kinaleta uhalisia tunakiamini. Kitu ambacho tunaona kwamba hichi haiwezekani hatukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia kama alivyo yeye ndivyo tulivyo sisi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama alivyo yeye Yesu ndio tulivyo sisi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tutakuwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wamekariri sana kwamba si akija Yesu tutabadilika tuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yako inasema kama alivyo yeye ndio tulivyo sisi duniani hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia nyinyi ni viungo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ufunuo wa kawaida ndio kusema Yesu anakaa ndani yangu, unasema Yesu anakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ufunuo ambao ni mkubwa zaidi ni kwamba unapotembea na Yesu anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokula na Yesu anakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake wewe na Yesu ni mtu mmoja. Biblia inasema roho aliyeunganika na roho ya Bwana ni roho mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana yake wewe ni mmoja na Mungu, yaani wewe ni mmoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila watu wanaogopa kusema hilo mbele za watu, yaani nitaonekanaje kwa nikisema mimi nafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli. Haibadiliki, yaani haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kwamba mimi siugui kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na sasa hivi na kama sema mwisho kuugua niko form 6, yani ndio kwamba niliugua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba niko hoi napelekwa hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Na sijawahi kumeza dawa tangia kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ninaelewa sasa hivi, yani sio asili yangu mimi kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Sio asili yako. Yaani lazima ujue asili yako katika Kristo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba utukufu. Wewe ni mbeba utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuangalia nini maana ya utukufu au kiini cha utukufu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Neno utukufu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapenda kulisikia sana. Utukufu wa Mungu ushuke, utukufu wa Mungu fanya hichi, utukufu wa Mungu fanya hivi. Mnakwambia utukufu wa Mungu ni ibada leo ushuke. Bwana Yesu asifiwe. Je, kiini cha neno utukufu ni nini? Utukufu ni nini? Je, utukufu ni nini ambacho kinasababisha kwamba katika utukufu tumuone Mungu, katika utukufu vitu vifanyike? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuambia kwamba utukufu ni kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu una, yani nikwambie kiini chake tunakupa maneno mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la kwanza ni uzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mtu anajua uzito ni nini? Uzito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno utukufu ukisoma kwenye Biblia ya Agano la Kale, Bwana Yesu asifiwe. Waibrania ukiwa kimeandikwa Kiebrania walikuwa wanatumia neno linaloitwa kabodi. Yaani kabodi. Yaani kabodi Kiebrania inamaanisha kwamba kitu kizito, kitu chenye heshima, kitu chenye pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnasikia mtu anamuita kwenye tafsiri zetu za Kibongo, tunasikia mtu akiwa na pesa tunamuita huyu ni mtu mzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu ni uzito. Bwana Yesu asifiwe. Ile halisia ya Mungu, yaani jinsi alivyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wake, neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kusoma Biblia tunaona kwamba Musa alimwambia Mungu kwamba nionyeshe utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu kipindi anamuonyesha utukufu wake akaja mbele yake anamwambia kwamba mimi ni mwingi wa rehema, mimi ni mwingi wa huruma, nasamehe maelfu na maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa anaonyesha tabia yake, asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utukufu wa Mungu kwa neno kabodi na maana asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za Mungu, tabia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uzito. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake mtu mwenye fahari. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho Mungu ni yeye ndio kwamba huo ndio unaleta utukufu. Yaani ni uzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utukufu ni asili ya Mungu, ni tabia ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni utakatifu, ufahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia neno jingine ni tunaita ufahari au utakatifu, yaani inafanana utakatifu, ufahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye pia inaeleza maana hile ni kama tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajua kwenye Agano Jipya, Agano Jipya kuna neno ambao wanalitumia, ni neno la Kigiriki. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa doxa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno ambao walichukua lilikuwa linaendana na karibia na kuelezea utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo maana yake inamaanisha ukamilifu wa kitu, yaani ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jinsi Mungu alivyo, ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inaita neno doxa kwa Kigiriki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakupa summary, yaani ukifunganisha haya maneno mawili unapata kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kaandika kwamba utukufu ni jumla ya sifa, tabia, adili au fadhila, uzuri wa uwepo wake na utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jumla ya sifa, tabia, adili, uzuri wa uwepo wake na utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiini cha Mungu ni utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaona haya maneno yanatuonyesha kwamba jinsi Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia kitu kingine. Hii ni aina moja ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe, ambayo inaonyesha asili yake na kitu chake. Ila kuna aina ya pili tutaisoma mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa Shekaina. Shekaina, utukufu wa Shekaina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma Biblia yako utagundua kwamba Mungu kuna muda alikuwa anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu ya neema yake, upendo wake wote ni utukufu wa Mungu. Ila kuna ule udhihirisho ambao unaonekana kwa macho ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaita Shekaina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha udhihirisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia jambo la pili, utukufu wa Mungu ulidhihirishwa kipindi cha uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi Mungu anaumba, Bwana Yesu asifiwe, alidhihirisha utukufu wake. Nataka kuambia kitu kimoja. Mungu kipindi anaumba kila kitu aliumba katika ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanadamu akwanza kuumbwa kama yai, sijui kama anavyosema mtu anapozaa anafanya nini, akwanza kuumbwa. Maana yake mwanadamu aliumbwa akiwa kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna swali huwa wanaulizaga watu, kati ya kuku na yai ipi limeanza kuwepo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni swali rahisi sana kwa mtu kama anasoma Biblia anajua kabisa kuku ndo alianza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu haumbi kitu ambacho hakijakamilika. Mungu anaumba vitu ambavyo vimekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kipindi anaumba katika uumbaji, aliumba kwanza mazingira ya kile kitu kuwepo, afu ndo akiumba kile kitu. Kwa hiyo kipindi anataka kumuumba samaki, akabidi kwanza aumbe bahari. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza kwanza maji ya yule samaki kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndo akamweka yule samaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaweka nyota, aliumba kwanza mbingu, nyota zile zikae kwenye mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu Mungu alichokiumba, kwanza aliumba mazingira yake, afu ndo akaweka kile kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakupa siri, mwanadamu kabla hajamuumba Mungu, yaani Mungu kabla hajamuumba mwanadamu, akamtengenezea bustani. Bwana Yesu asifiwe, ambayo tunaita bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwamba kuna bustani ipo pale inaitwa Eden. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mazingira tunahitaji. Kwa alimtengenezea kwanza mazingira ya kukaa katika utukufu wake kwanza kabla hajamweka Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajitoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Adamu alikuwa hajui kuuma. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajui magonjwa, alikuwa hajui shida, alikuwa hajui chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, kwa sababu alikuwa ndani ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila baada ya kutenda dhambi akajitoa katika utukufu wa Mungu. Maana ndio maana leo hii bado tunakufa. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili sio tunakufa. Sisi huwa tunalala na Kristo. Bwana Yesu hatufi. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili unaishia kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunahamisha makazi, tunatoka au tunaenda pengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana akajitoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba nao wamepungukiwa utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unatenda dhambi unajitoa katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapotenda dhambi ujue unajitoa katika utukufu wa Mungu. Maana tunasema asili ya Mungu kwamba ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujitoa katika uwepo wa Mungu maana yake umekuwa umejitoa katika kutenda dhambi, maana yake umejitoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma Mwanzo, kusoma Mwanzo moja utaona yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna muda wa kusoma moja moja, ila utasoma Mwanzo moja yote itakupa picha jinsi Mungu alivyoumba na jinsi utukufu wake ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kingine tunaweza kujifunza kwamba mwanadamu alipungukiwa na alipungukiwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Warumi 3, Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 3 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wote tulitenda dhambi tunapungukiwa katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia kwamba yale ilikuwa ni mazingira ya utukufu. Walipotenda dhambi maana akajitoa katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa wewe mtu ambaye unatenda dhambi, unatenda dhambi, unatenda dhambi, maana unajitoa katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ashukuriwe Yesu Kristo ambaye Mungu alikuwa tayari ana mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Aenda Adam alipotenda dhambi, ila Mungu tayari alikuwa na mpango wake kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hayo ndio mazingira yako halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitake kuwa mtu ambaye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unatembea wewe ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiwe mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeumbiwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa nje ya mazingira yetu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mazingira yetu halisi ni ndani ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu unapokuwa unaondoka kunakuwa kuna matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au mshachoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umechoka unasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakaa ushachoka. Bwana Yesu usichoke. Yaani neno, yaani watu ambacho hawajui, hakuna muujiza ambao ni mkubwa kuliko neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa umekuja hapo unataka kuona sijui nabii ameprofesaia unafurahi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta unakosa muujiza ambao ni mkubwa zaidi ambao neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutabiria leo hapa. Kwa hiyo ukafurahi, oh, ameniambia hichi na hichi na hichi. Ila usipende kusimamia katika msingi wa neno, hiyo prophecy inakuwa imebaki hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima, yani ni bora usikize wewe makini kwa msikiza neno. Ikifika muda wa prophecy hata ukimbia haina shida. Ila ukiona neno, basi umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Prophecy ipo kwa ajili ya kuonesha njia, inakuonesha mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Wapi unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi ukaenda kama pia huna neno. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno ndo taa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaweza kukwambia tu kwamba akwambia unabii anakuambia tu utafanikiwa baada ya nini? Unasema amen. Na huwezi kuongea kama hujui neno. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeumbwa kunena. Biblia inasema kwamba naye naamini ananena. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuamini bila kunena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Sura ya 4 mstari wa 21. Biblia inasema akamuita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli kwa sababu sanduku la Mungu lililokuwa limetwaliwa na kwa sababu ya mkweo na mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona kitu kimoja ambacho
zamani kwamba utukufu wa Mungu ulikuwa unaenda na sanduku la agano, Bwana Yesu, sanduku la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sanduku lilipokuwa linaenda pale ndio utukufu wa Mungu pia unaenda unadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila ile sanduku la agano maana utukufu wa Mungu haukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kwa kipindi cha Eli, kipindi Eli amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake utukufu wa Mungu uliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia anamzaa huyu mtoto akamwita Ikabodi. Ikabodi maana yake ilikuwa inamaanisha kwamba utukufu haupo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utukufu haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwa sababu walikuwa Wafilisti walichukua lile sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake Israeli tena haikuwa kama vile ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kimepungukiwa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa tunashukuru Mungu kwamba leo sisi tunatembea na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sihitaji sanduku la agano kwamba litembee na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe ni mbeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiruhusu ukawa Ikabodi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule anamuita mtoto wake Ikabodi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pia majina unajua yanabeba yana maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikabodi, utukufu umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sio Ikabodi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha maisha yako utukufu wa Mungu usiondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Mungu alikuwa ameweka mikakati. Yaani Mungu lengo lake ni kumrejesha mwanadamu katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu alipoanguka, Mungu akaweka mpango wa kumrejesha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe, katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu hataki mtu yote apotee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wanasema sasa, kwa nini Mungu sijui anafanya hichi na hichi? Kwa nini Mungu anaruhusu wengine waende kwenye moto sijui? Hapana. Kusudi la Mungu hataki hata mtu huyu mmoja apotee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachofanya mtu apotee ni kwa sababu ya mwanadamu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, sio sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa tayari ashika mikakati. Ndio maana anasema Biblia inasema kwamba Yesu alikufa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa tayari Mungu alikuwa tayari ana plani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kaenda mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema mimi natangaza mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha yako ameshatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaliona hilo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama pasi ni maisha yako hujui mwisho wako ni upi na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ulipo sasa inabidi ujue tena mwisho wako ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu tena ameshakutangazia mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatakiwa tunafuata njia, tuna focus kile kitu ambacho Mungu ameshakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujui mwambie Mungu akuonyeshe leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nionyeshe mwisho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda alikuta Petro wa pili mstari sura ya 3 mstari wa 9. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameweka mikakati ya kurudisha utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu Mungu anakupenda sana. Yaani Mungu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mikakati ambayo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya kukomboa, kurudisha utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo alimleta, cha kwanza alimleta Yesu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Akaubeba mfano wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akaishi kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu alichokifanya ni kumleta Yesu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa mwanadamu kama wewe. Yaani usifikiri kwamba Yesu kwamba alikuwa sijui labda ni mtu gani, kwamba alikuwa mtu, hapana. Yesu alikuwa kama wewe ulivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alijua uchungu, alijua mateso, alijua maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Aliishi maisha ya utoto kama ulivyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Na alifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa seremala. Unajiuliza kwamba Yesu alikuwa seremala, anachonga mbao. Kwa hiyo hapa leo ukiambiwa ni mtumishi wa Mungu hata kufagia tu hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima ujue kwamba Mungu alilipa gharama kubwa sana. Yaani juzi mwana wa Mungu yuko analanda mbao. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja mtu anamuuzia shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Alipiga picha kwamba Yesu yuko naye ana bargain. Kwamba nipunguzie 300, 200. Hii 300 inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mkakati wa kwanza Mungu alifanya ni kumleta Yesu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkakati wa pili aliofanya Mungu ni kwamba Yesu alikufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu alikufa msalabani kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana alichukua nafasi yako akafa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Maana dhambi zote zilizokuwa zimekuondoa katika utukufu, Yesu alizibeba msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba yeye alifanyika dhambi ili tupate haki kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yeye alifanyika dhambi, hakufanya dhambi, alifanyika dhambi yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu pale alipokuwa msalabani alikuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anaitwa Yesu Kristo. Lazima ujue Yesu ni mwanadamu, Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetundikwa msalabani alikuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue Yesu alitembea katika nafasi mbili, alikuwa ni Mungu na alikuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda Yesu, kwa mfano kwa Lazaro, Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa aliposikia kwamba Lazaro amekufa, Biblia inasema kwamba Yesu alihuzunika na akalia. Bwana Yesu asifiwe. Alihuzunika kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama Mungu akaenda akamfufua kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue Mungu, Yesu alikuwa anatembea katika nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe hapa duniani uko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hospitali kuona mgonjwa unamuonea huruma, muone huruma kama mwanadamu, ila mponye kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue Yesu alikuwa anatembea hivyo. Aliwafundisha neno, akawafundisha neno la Mungu watu wengi wakawa na njaa. Akawaonea huruma, akasema watu wataendaje bila kula? Bwana Yesu asifiwe. Hapo alikuwa katika asili yake ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama asili ya Mungu akachukua vipande vya samaki na nini akavigawanisha wakala wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna njaa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Yesu kufufuka kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko na jambo la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hili sasa ndio ita ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi ulipatikana baada ya Yesu kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ufufuko wa Yesu. Ukristo upo katika ufufuko wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima ujue Ukristo upo kwenye kufufuka kwa Yesu, katika kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiamini kwamba Yesu alifufuka, maana yake unaamini kwamba alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini walikuwa wanafanya mbinu yoyote kwamba sijui kama Yesu amefufuka? Yaani kwamba walificha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapo ndio kila kitu msingi ulipokuwepo. Yaani kama yeye ni Mungu basi awe na uwezo wa kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake Ukristo wako, utukufu wako umekuja baada ya Yesu kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akaenda kwanza mbinguni. Ndio maana kila kutana na wanafunzi wake mara kwanza akaambia kwamba subiri kwanza niende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akajaa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi tena duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kufufuka kwa Yesu kukaleta ushindi dhidi ya dhambi na dhidi ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alaiti Yesu asingefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Tungesamehewa tu dhambi zetu. Yaani ikawa hivi basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila kufufuka kwake kuleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu, nakwambia ukweli, Yesu kwamba alienda kumshinda shetani sio kwamba alikuwa ni Mungu, alienda kumshinda shetani kama mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia kuzimu huko kwa ambapo ni sehemu ya ambapo shetani yuko. Bwana Yesu asifiwe. Akamnyang'anya ufunguo kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia na shetani hataki kukusumbua wewe. Bwana Yesu asifiwe, sababu ameshashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo watu ni kwamba hawaelewi kitu kimoja. Shetani ameshashinda. Shetani kazi yake ni Biblia inasema kwamba ni kama simba aungurumaye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama simba aungurumaye, ila sio simba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue simba wa kabila la Yuda ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yake atakutisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu neno maana ya shetani, neno lake kabisa, mzizi wake maana yake ni kitu ambacho kinapenya sehemu. Yaani kinagonga kinagonga paka kinakuja kinapita huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani sio kama ni jina lake, shetani ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yake atakuwa anagonga anagonga mpaka atakapofika hatua utamruhusu akapiga, anapenya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alishashinda. Pia Biblia inakwambia kwamba Yesu alimshinda msalabani na akamshinda hadharani mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana zamani kipindi kipindi kwamba mfalme umetenda kitu, wanataka kukusulubu na kupewa mamlaka yako yote, walikuwa wanakupiga, wanakutembeza uchi mbele za watu, yaani wanakuaibisha kusema kwamba wewe huna nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kilichofanywa shetani msalabani. Aliaibishwa, kanyang'anywa kila nguvu alizokuwa nazo alinyang'anywa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo tumebaki kuishi maisha ambayo sio ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapigana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kupigana na shetani. Vita ipo tu endapo kuna maadui. Yaani maana yake vita inakuwepo ambapo kuna maadui wawili ambao hawajashindana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Marekani kwa mfano kupigana na China, kutakuwa kuna vita tu endapo kwamba mmoja wapo hajashinda hata mmoja. Kwa mfano kama sasa hivi tunaweza kuwa tunatishana, tunapigana vita, sababu hakuna aliyemshinda mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ila vita ikapigwa tu, kwa mfano hapa China akashinda. Bwana Yesu asifiwe. China siku nyingine atakoroma. Bwana Yesu atakuwa tunakoroma koroma, nitakupiga, nitakupiga, amekaa ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Akawa sababu ameshashinda. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza tu na kukutishia wewe. Kwa maana yake inabidi usimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia silaha zote za rohoni ambapo Mungu anakuambia uzivae, zote zina defend. Yaani zote unajizuia. Kasoro tu moja ambayo neno la Mungu ambalo linaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue shetani ameshashinda. Alishindwa msalabani na kila kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliweka mikakati. Baada ya Yesu kufufuka akaturejesha utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatupa sisi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi tunatembea katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waebrania sura ya 2 mstari wa 10.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 10. Vyote vimekuwako. Akileta wana wengi waufikirie.
Mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo sisi tunabeba utukufu kupitia Roho Mtakatifu, tunabeba utukufu wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtake Mungu utoke utukufu kwenda utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na unapanda utukufu mmoja bado unajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bado unajifunza kuhusu utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu utukufu wa Mungu ni kila siku unatafuta Mungu ajidhihirishe kwako kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Niishie hapo. Umechoka? Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja nimalizie kipengele cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu kimoja, utukufu wa Mungu na mambo mengine hapa haka ni kama sio kani, yani kasehemu kadogo sana. Yaani kuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bali hapa kuna leo tukiwa utukufu wa Mungu lazima tujifunze kuhusu ufunuo. Lazima tujifunze kuhusu maarifa, lazima tujifunze kuhusu praise and worship, lazima tujifunze kuhusu moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba tutabatizwa kwa Roho na moto. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumebaki tutabatizwa kwa Roho, ila hatujabatizwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kujifunza pia. Kwa utukufu wa Mungu na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa ni kasehemu kadogo, yani ni introduction tu ili wewe uelewe utukufu wa Mungu ni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kumalizia kitu kinaitwa Shekinah, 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 utukufu wa Shekinah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikimaanisha kwamba utukufu ambao unaonekana, utukufu ambao unajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utukufu ambao unaweza kuona kwa macho. Na sio kitu ambacho kama sababu tunajifunza mara ya kwanza tukasema kwamba ni jinsi Mungu alivyo, upendo wake, neema yake, asili yake, ni tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anapokea upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utukufu wa Mungu unaweza kaja mahali hapa, mtu mmoja akaona kabisa anapendwa na Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Akaona neema ya Mungu iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utukufu mwili kuna utukufu mwingine ambao unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwa macho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho huwa watu hawaelewi. Yaani watu wanapenda kusema sana kwamba Mungu yupo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haoni haja ya yeye kuchagua kanisa la kusali, haoni haja ya kuchagua sehemu ya kuabudu, anasema mimi nitasali popote, bana uwepo wa Mungu uko sehemu popote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kauli ya kijinga na inabidi usiwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo kila mahali ila ajidhihirishi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Yaani lazima ujue hilo. Mungu yupo kila mahali ila ajidhihirishi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Kwa unaweza kwenda sehemu kweli ulikuwa unasali ila Mungu hayupo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajajidhihirisha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wanakaa mimi nitakaa nyumbani tu nitafanya sio nini maana mimi siendi kanisa. Hapana, huyo ni Mkristo ambaye hajitambui. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama kweli unajitambua, Mungu anajidhihirisha sehemu ambapo anataka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa sehemu mbili ambapo Mungu anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Mungu anajidhihirisha. Mungu hajidhihirishi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kila mahali, ila utukufu wake haudhihiriki kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukienda chuoni ukatafuta utukufu wa Mungu unaweza kushuka pale.
Amina.
Kweli Mungu yupo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ila udhihirisho wake, Bwana Yesu asifiwe, lazima umtengenezee mazingira ya kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajidhihirishi sehemu tu ambayo basi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu swali, wewe unaweza kuwa ukiwa unatembea jalalani, ukipita sehemu ambapo kuna jalala, na hisi wewe unaona kinyaa, uchafu chafu, unaona kinyaa. Bwana Yesu asifiwe. Na wala utataka kupita mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize Mungu yeye, je, Mungu ni tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Akiona sehemu ambapo hapa kuna dhambi, kuna nini pamefanya, Bwana Yesu asifiwe, watu hawanitaki, hawanitafuti, wafanye nini? Ni vigumu Mungu kujidhihirisha mahali pale. Anaweza akajidhihirisha hapa kwa kusudi lake, anataka labda awakomboe watu. Bwana Yesu asifiwe. Ila anahitaji sehemu ambayo ni pasafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamshukuru mahali hapa na patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu Mungu ambaye anajidhihirisha na sehemu watu wanaofanya vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Wanapomwabudu Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Mungu wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli, pale Mungu anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema kwamba watakuja wakati watu wataniabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumwabudu kwa roho na kweli. Sehemu yote ambapo kuna roho, sehemu yote ambapo kuna kweli, Mungu anajidhihirisha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo lazima ujue mahali popote ambapo kuna roho na kweli, lazima Mungu ajidhihirishe. Watu lazima umwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kumwabudu na roho na kweli somo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kuchambua mtakesha mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili, pale anapotukuzwa, Bwana Yesu asifiwe, kuheshimiwa na kudhihirishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanapotukuza, wanapomheshimu, Bwana Yesu asifiwe, na wanapomtukuza endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelevu, yaani lazima kiwe endelevu. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kujua wewe kama una sehemu yako, chumba chako ambapo wewe umezoea kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila siku pale unaomba pale, yaani sehemu yako, Bwana Yesu asifiwe. Hata muda wa kuomba ukifika wakati wa kuomba inakuwa ni rahisi, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauingii kwa shida shida, Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna mahali pengine ukienda, oh, unaweza mpaka ukatamani, vipi hapo kuna nini hapo, Bwana Yesu asifiwe. Sababu pale mahali kuna utukufu wa Mungu. Ila kujizoesha, Bwana Yesu asifiwe. Kila siku kila siku unamwabudu Mungu na msifu Mungu, Bwana Yesu, unamkaribisha utukufu wa Mungu. Chumba chako inakuwa ni mahali pale. Kwa hiyo ukiingia utukufu wa Mungu unakuwepo. Hata kuomba kwako kunakuwa ni rahisi, Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa lote ambalo linamtukuza Mungu, ambalo linamheshimu Mungu, linamwadhimisha Mungu kila siku kwa uendelevu, kuna maombi, kuna nini, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali pale Mungu ni rahisi sana kujidhihirisha, Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji nguvu sana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue katika akili yako kwamba Mungu yupo kila mahali, ila ajidhihirishi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika hilo, ni la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Shekinah maana yake ni mahali ambapo anaketi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo anakaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Sasa uwepo wa Mungu unapita, yani unapita katika ulimwengu wa roho na unakuja katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Ukitaka kuwa na uhusiano nao lazima nawe uwe roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwambia mazingira yetu yako rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yetu katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yako yapo katika mwili. Hivyo unajua Mungu hawezi kufanya kazi hapa duniani bila wewe. Yaani hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima ujue hili. Mungu anahitaji mwili. Hata unapoona mapepo sio yani kwa nini anang'ang'ania watu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hayana sehemu ya kukaa. Sehemu ya yeye kukaa hapa duniani, kuwa na mamlaka hapa duniani, lazima yakae ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia hata Mungu ili atende kitu hapa duniani ni lazima awe ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ahitaji mwili kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kufanya kazi nje na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema sisi ni watenda kazi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatenda kazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji mwili. Ndio kuna mtu mmoja alinipa ufunuo fulani nilicheka. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza kwa nini Mungu akumuumba Hawa kama alivyo kwa udongo kama alivyomuumba Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Alichosema yeye ni kwamba tayari mamlaka ya ardhi, mamlaka ya kila kitu alikuwa tayari ameshampa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na Adamu, na kabla Mungu hajamuumba alimwambia Adamu kwamba asinzie. Kwa hiyo alisinzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka ya ardhi ya Mungu kuchukua ardhi kuanza kumuumba tena Hawa hakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alihitaji Adamu awe hai ili afanye kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi Mungu amtoe kutoka kwenye ubavu wake ndo amuumbe Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atende kazi tofauti na yaani maana ameshakupa mamlaka hapa duniani. Hayo yote ni yako kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani alikuwa anajaribu kumdanganya Hawa na hiyo sababu alikuwa anataka mamlaka ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alipomnyang'anya mamlaka anao shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema yeye ni kwamba ndio mfalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu alichukua mamlaka kutoka kwa Adam akaenda kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ila Yesu akarudisha mamlaka yale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka sasa hivi yako mikononi mwako. Watu wanadanganya sana, bado wanahisi kwamba shetani anamiliki vitu. Hivi vitu ni vya kwako, wewe ni kuvichukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa mzembe mzembe watavimiliki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa nini wanasema mbona Wakristo dunia yetu tusikii ndio matajiri sijui manini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hatujadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanataka kufanikiwa bila maarifa. Unaweza kufanikiwa bila maarifa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kila kitu ni mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tumezaliwa kueneza utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumzia Shekinah na tunazungumzia kama kwa mfano Agano la Kale. Agano la Kale utukufu wa Mungu maana ulikuwa unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio ilikuwa ni jambo ambalo kwamba walikuwa wanalisikia tu. Hapana, walikuwa wanaona kabisa. Mpaka wanainama chini, hawataki hata kuisikia. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki hata kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alikuwa anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna sehemu zingine unakuta labda mnasali unafanya nini, unasikia labda ngurumo, sio vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni udhihirisho wa Mungu ambao anaudhihirisha wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia jinsi alivyojidhihirisha kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia moto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni udhihirisho ambao ulikuwa utukufu wake unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, kuna Mungu pia anaweza akajidhihirisha wao kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaangalia kwa Mtume Paulo pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akajidhihirisha kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Au ukamuona kabisa, ukamsikia sauti yake kama ulivyomsikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Paulo alivyomsikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utukufu wa Mungu unajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kuna mambo mengi kuhusu serikali, ila sababu muda kidogo umeenda na vitu tayari nimeshapewa vingi. Bwana Yesu asifiwe, usije kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu unatakiwa taratibu, alafu unavifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utukufu upo aina mbili. Kuna utukufu ambao ni tunazungumzia neema ya Mungu, utimilifu wa Mungu, kila kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna utukufu ambao ni udhihirisho wa Mungu ambao anajidhihirisha kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano naangalia nilikuwa naangalia kipindi cha nani? Prophet Bushiri. Sasa kipindi cha ibada kwa wanaomba nini? Sasa kabisa utukufu wa Mungu kaja kama nini? Ni yani wimbi, yani kama kimbunga vile. Enda juu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu unaweza kujidhihirisha kwa macho kabisa. Anaweza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endapo kweli utakuwa umeamua, Bwana Yesu, sababu Mungu yeye ana kwamba ana mapenzi yake. Akiamua ajidhihirishe kwa kuonekana, au ajidhihirishe kwa neema yake, kwa upendo wake pia anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo ni msingi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojua kwamba Mungu alidhihirisha utukufu wake kupitia mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu, Mungu alidhihirisha utukufu kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hapo tunazungumzia Mungu alidhihirisha utukufu wake kupitia mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa kusema kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vitu vyote kwa amri na uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mng'ao wa utukufu wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, Yohana anasema kwamba tuliuona utukufu wa Mungu tukaupapasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwanza walikuwa wanapapasaje utukufu wa Mungu au walionaje utukufu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio ujue kwamba Mungu anajidhihirisha kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yohana katika watu nawapenda sababu pia ni Yohana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Mungu, Bwana Yesu, na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahusiano ya Mungu. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna mambo ambayo alikuwa anafanya na wanafunzi watatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma Biblia yako utaona. Kuna mambo alikuwa anafanya tu akienda mlimani, utamsikia anamuita Yohana, Yakobo, twende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale watu ndio walikuwa karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika watu watatu tena pia kuna mmoja alikuwa karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kusoma Injili ya Yohana ni injili ambayo iko tofauti na injili zote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu alikuwa anahusiana na Yesu kwa karibu sana. Bwana Yesu, sio kwamba Yesu alimpenda sana. Sababu John mpaka anadiriki kusema kwamba mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kwa sababu ufunuo aliokuwa nao alikuwa anaelewa kwamba Mungu anampenda sana. Pia nawe lazima ujue kwamba Yesu anakupenda sana hata kuliko Prophet Noel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unaamini ile kwamba Mungu anakupenda sana, maisha yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema yeye ni neno, yeye ndio njia, yeye ndio uzima, yeye ukimwona Baba umemuona yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kudhihirisha kwamba yeye ndio Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona yeye umeona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alimuuliza Baba, tuoneshe Baba ni nani au Mungu ni nani? Akasema nyie mmekaa siku zote hizi na mimi bado hamnitambui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia unaweza kuwa unakaa kanisani na bado usitambue utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unakuja kanisani wenzako wanatoka umebadilika, sema ibada leo ilikuwa nzuri, kwa hiyo mbona sioni chochote? Bwana Yesu asifiwe. Sababu hujaweza kutambua utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mtu ambaye uko rohoni sana, ambaye mtu ambaye ukifika ibadani kuweza kutambua Mungu anafanya nini wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni introduction. Yaani vitu vidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku tukipata nafasi nyingine, Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu, Mungu Roho Mtakatifu akikubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku nyingine ushangaa ukasubiri hata kuhusu utukufu ndio ikawa imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila tafuta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda. Yaani kitu ambacho mimi nampenda kuhusu Mungu ni kwamba anapenda kudhihirisha siri zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikiwa ni mtu ambaye unatamani kumjua Mungu, unasema bwana Mungu nizidishie, nifundishe hichi kitu, anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kuna saa nyingine Mungu anakufundisha bila kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hilo. Kuna wakati Mungu hutaki usitake anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hakuna baba asiyemkana mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia Mungu ni lazima kuna muda anaanza kufundisha kitu bila wewe kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu anapenda mtu ambaye ana kiu Nataka kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo penda kutaka kujua siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sisi ni wakili wa siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni wakili wa siri za Mungu, kama usijui siri huwezi kuwa tena wakili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta kujua siri za Mungu. Mtafute Mungu, tafuta utukufu wa Mungu. Kwa hiyo cha kufanya, tafuta muda, yani tenga muda wako, yani. Sema na mimi huu muda sasa hivi natafuta utukufu wa Mungu. Sio kama tunatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwa sababu unajua kuna wengine ukiwaambia, kuna mambo mengine wanasema kuna mambo mengine ukiwaambia watu sasa kwa kuambia tunaanza kuwachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatafuta utukufu wa Mungu, kile kwa sababu utafuta utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila swala ni kwamba kaa muda, tenga muda wako. Tenga muda wako. Abudu Mungu, msifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Taka ya kuzilishia, yani mwambie Mungu nizilishie utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nataka kujua zaidi, nataka nikufahamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika utukufu wa Mungu kila kitu kinaenda kwa kasi. Unajua kasi. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia ni uongo, yaani kasi.